Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa usaliti na pepo la ngono. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Ilikuwa saa 1 usiku. Samson alikuwa ndani ya gari lake la kifahari akitoka kazini kwenda nyumbani kwake. Akili yake ilivyochoka, alisema akifika tu nyumbani aoge na kupumzika kisha aende akalale. Basi alisimamisha gari getini na kupiga honi mara moja tu. Mlinzi jembe alichungulia nje kupitia mlango mdogo. Alipoliona gari la bosi wake alikimbilia kufungua geti kubwa. Samson aliingiza gari hadi kwenye maegesho yake na kushuka na mkoba wake. Alitembea kuelekea ndani ya nyumba yake akiwa ndani ya suti nzuri ya bluu ya kuiva. Lakini mbele yake alimuona mkewe Kidawa akiwa ameongozana na kijana mchafu mchafu ambaye kwa Samson haikuwa mara yake ya kwanza kumuona ndani ya ukuta wa nyumba yake. Huyu mzoa taka sijui kwa nini Mama Fredi anamuentertain huyu kijana kiasi hiki, alijiuliza Samson. Kijana huyo mzoa taka alimsalimia Samson huku akiharakisha kutembea kuelekea getini ili akatoke. Mgongoni alibeba fuko lake chafu jeusi. Mke wangu, kila siku namuona huyu kijana mchafu mchafu anakuja kuchukua takataka hapo nyumbani. Ina maana sisi kwenye nyumba hii ndiyo tuna uchafu kila siku kuliko majirani zetu wote? Samson alimuuliza mkewe Kidawa. Sio hivyo mume wangu, we hujamfuatilia tu. Anakuja kila baada ya wiki, alisema Kidawa huku macho yake yakimwangalia yule kijana mzoa taka anavyoishia getini. Awe anakuja mchana basi. Usiku kama huu hapa nje mimi naweza kumzaba makofi nikidhani kibaka. Si unaona hata mavazi yake. Kwanza haogi huyu, hata harufu anatoa. Mume wangu, usikufuru. Sisi kupewa uwezo ni matakwa yake Mungu. Hakuna binadamu ambaye akipewa nafasi ya kuchagua maisha bora na ya kifukara atachagua ya kifukara. Mimi sijafika huko, ila nasema awe anakuja mchana tu, si usiku kama huu. Sawa mume wangu. Hayo yalitendeka wakati Samson akikaribia kupanda ngazi kuingia ndani. Kidawa alimpokea mumewe mkoba, kisha akamwacha apite ili yeye amfuate kwa nyuma. Wakati mumewe anaingia, Kidawa aligeuka kumwangalia mzoa uchafu ambaye kwa muda huo alikuwa akitoka nje ya jumba hilo. Kidawa alimuonesha ishara kwamba aondoke haraka sana kwa vile mumewe amerudi. Mzoa taka alitoka getini kwa kufunguliwa geti na mlinzi. Mke wangu, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho naamini wewe hukielewi. Samson alianza kusema huku akikaa kwenye sofa na kusikiliza mume wangu. Mimi sipendi watu wawe wanaingia humu ndani hovyo. Tena nadhani iko haja ya sehemu ya kutupia taka ni ijenge nje, ili wazoa taka wasipate sababu ya kuingia ndani. Wewe kijana mchafu vile, si lazima atakuwa mwizi huyu. Nimekuelewa mume wangu. Hata ingia tena usiku, ikitokea itakuwa mchana. Iwe hivyo, sitaki kumwona tena usiku. Kwanza wewe ni mke wa mtu, mnachekeana chekeana kwa sababu gani? Samson ni kama alitaka kumgeuza kibao mkewe. Basi mume wangu jamani, nimekuelewa. Siku iliyofuata baada ya Samson kuondoka kwenda kazini, Kidawa aliendelea kusimama nje ya geti kwa muda mrefu. Alipotaka kugeuka kurudi ndani, kwa mbali alimuona mzoa taka amebeba fuko lake, alikuwa akitembea kwa kuchoka. Shikamoo anti. Mzoa taka alisalimia huku uso wake ukionesha kuchoka kupita kawaida. Hujambo wewe?
Kidawa alijibu hivyo badala ya kuitikia marahaba. Na tangu mzoa taka huyo ameanza kuingia ndani ya nyumba hiyo kuchukua taka, kila akimsalimia shikamoo mwanamke huyo anajibiwa hujambo wewe au asante kijana. Sijambo, shikamoo. Asante. Mlinzi, funga geti. Sawa mama. Huyu mzoa taka aingie. Aingie ndiyo. Akishaingia funga geti. Mzoa taka aliingia ndani. Akamkaribia Kidawa ambaye naye alimkaribisha hadi kwenye sehemu yenye taka. Mlinzi aliwakodolea macho. Kilichomshangaza zaidi ni kauli ya Samsoni kwamba hataki kumwona mlinzi huyo nyumbani kwake. Sasa mbona amemuingiza tena leo? Halafu kuna siri nzito mimi naiona kati ya mama na huyu mzoa taka. Naona mama akiamkiwa shikamoo hatakage kuitikia marhaba. Mlinzi aliwaza. Jana mwenzangu Mr. alikasirika sana. Alianza kusema Kidawa. Hata mimi kama nilimuona, niliogopa sana. Alijibu mzoa taka huyo huku akionekana kuanza kuogopa upya. Yeye anasema hataki kuona unaingia humu ndani usiku. Akasema atalitoa nje hili dude la takataka. Kwa hiyo akinikuta sahizi humu ndani si ataniua anti? Hawezi kukuua, hana ukatili huo. Yaani kisa kukukuta unazoa taka ndiyo akuue jamani. Kidawa alimjaza imani mzoa taka huyo. Anti, mimi naogopa sana. Usiogope kijana. Halafu pia sahizi sio usiku. Yeye alisema hataki uingie usiku. Alisema Kidawa huku akimsogelea mzoa taka huyo na kumshikashika kidevuni, hasa kwenye ndevu. Alizikuna kuna kwa staili ya kuzichezea chezea. Umenyoa vizuri kijana, lakini tatizo hutaki kujitunza. Naona una macho mazuri madogo. Sema tu unayashindisha juani mpaka yanakuwa mekundu. Au unavuta bangi? Sivuti bangi mama, labda fegi tu. Ah, una midomo mizuri, minene, halafu mieusi, naipenda. Hapo vidole vya Kidawa vilikuwa vikicheza kwenye midomo ya mzoa taka huyo, ambaye alionekana hajapiga mswaki wala kuchukuchua maji. Halafu kifua chako kimetuna vizuri sana. Mimi nakipenda. Unafanyaga mazoezi nini? Ah, nina muda huu anti. Labda kimetuna chenyewe tu. Kidawa alimvutia kwake mzoa taka. Akamgusanisha na kifua chake huku akizidi kumwagia sifa kibao. Halafu kifua chako kina joto zuri. Asante sana anti. Halafu masikio yako yamekaa vizuri kwa kushikwa-shikwa. Kidawa aliendelea kusema. Alimshika masikio mzoa taka huyo, wakati mwingine alitumbukiza kidole ndani ya sikio. Anti, unanitekenya lakini. Kweli nakutekenya? Kweli anti. Nakutekenya nikifanyaje? Alimuuliza swali. Hivyo unavyoniingiza kidole sikioni bwana. Yaani hivi, alisema Kidawa huku akiendelea kumshikashika sehemu hizo. Mzoa taka akachachamaa mwili, akatupa furushi la uchafu chini. Kutokana na maisha yake ya kimaskini ambapo kula kulala kwake kwa kubahatisha, mzoa taka hakuwa akipata mademu. Kwa hiyo Kidawa kumfanyia vile kimahaba kwake ilikuwa kama mchungwa kuota jangwani. Unajua mwenzio naumia anti. Kwanza nini kimetokea mpaka leo unafanya hivi? Kijana tulia. Kwani siku zote hukuona kama nakupenda sana? Ah, anti wewe ni mke wa mtu. Mimi siwezi. Naogopa sana na sitaki kabisa. Kidawa alijua kauli ya mzoa taka huyo ya kugoma inaweza kuzua matatizo makubwa, kwamba atamtangaza mitaani kwamba alitaka kumbaka. Hivyo aliamua kumbaka kweli. Kwanza aliangalia kulia na kushoto. Alipoona hakuna mtu na mlinzi hawezi kufika, alimshika mzoa taka na kumlaza chini kwenye nyasi za bustani, akamvua suruali, akamvua kufuli, kisha yeye akavua zake na kuanza kujihudumia kwa raha zake. Anti, abe, mumeo akija ghafla je? Wala isikutishe, hawezi kuja. Akija je? Nisikie mimi. Kwa kuwa walikuwa wanaiba, Kidawa alijitahidi kupiga mashuti ya kasi ili apate goli la ushindi. Hakukuwa na mbwembwe, madoido wala manjonjo. Akafika juu ya mlima na kutangaza ushindi. Aliamka na kumsimamisha mzoa taka ambaye bado alikuwa hoi kwa mzuka, ingawa naye alishatoa wazungu tena kwa wingi, lakini bado alikuwa anataka tena. Simama basi, alisema Kidawa. Mzoa taka alisimama. Vaa. Mzoa taka alivaa nguo zake haraka, akaendelea kusimama. Haya, chukua mfuko wako, usiondoke na kuja sasa hivi, alisema Kidawa huku akienda ndani. Mzoa taka alijishangaa kwa jinsi alivyobaki na harufu ya perfume ya mwanamke huyo. Ananukia vizuri, sijui kajimwagia nini mwilini, mzoa taka alijisemea moyoni. Basi baada ya dakika mbili tu Kidawa alirudi. Akampa mzoa taka shilingi 70,000. Hizi ukanunue suruali nzuri, shati, viatu na nguo ya ndani, na kisha uoge uwe msafi zaidi ya hapa. Sawa kijana wangu? Asante sana anti. Nitaenda kununua pensi na fulana. Hapana, kanunue suruali na shati. Ununue na sabuni ya kuogea na mafuta kupaka, alisisitiza Kidawa. Mzoa taka aliweka pesa mfukoni, akabeba furushi lake na kutoka. Getini mlinzi alimtupia jicho baya ambalo mzoa taka mwenyewe aliogopa. Hivyo kijana, huku mitaani hakuna takataka hadi uje hapa. Sasa kwani yako? Jibu swali wewe, acha ujeuri. Nitakuwa sikufunguli geti. Usifungue uone kama nitakuwa siingi. Haya, utaingia kwa njia gani? Mlinzi, pana nini hapo getini jamani? Kidawa aliuliza kutokea mbali karibu na mlango mkubwa wa kuingia ndani. Si huyu hapa mlinzi, alisema mzoa taka. Anasemaje? Mama, namtania tu, huyu ni mtani wangu, alisema mlinzi huyo, kisha Kidawa aliingia ndani. Mwili wote ulikuwa ukinuka jasho la mzoa taka. Mbaya zaidi alimchafua hadi nguo aliyovaa. Kwa hiyo wakati mzoa taka alisema mibakizi wa harufu ya perfume, Kidawa aliona ameachiwa harufu ya uchafu. Da, yataka moyo wajiwe kuwa na mpenzi kama huyu, alisema moyoni Kidawa. Mara honi ya gari getini ikalia. Sio mume wangu kweli huyo? Na kama ni mume wangu si ajabu amemuona mzoa taka, aliwaza Kidawa huku akikimbilia chumbani. Alichukua taulo kisha akakimbilia bafuni ambako alioga haraka haraka. Alipotoka alimkuta mumewe amekaa sebleni. Kidawa aliogopa sana. Vipi mwenzetu? Aliuliza Kidawa. Samson alimkazia macho mkewe bila kumjibu kitu, halafu akaangalia kwenye TV ambayo ilikuwa haijawashwa. Mume wangu. Samson alimwangalia mkewe kama ishara ya kumsikiliza. Lakini Kidawa alipoona hali ile, hakuongeza neno, alipitiliza chumbani. Hapa kuna ishu lazima. Kuna kitu mume wangu anakifuatilia. Licha ya kujikausha kwa taulo, lakini aliendelea kuhisi ananuka uchafu waliogusanishwa na mzoa taka. Alivaa gauni la kawaida, akatoka hadi mlango mkubwa, Akatumbukiza miguu kwenye sandals akaelekea getini. Mlinzi, aliita Kidawa. Na mama. Baba alipoingia alisemaje? Hajasema kitu. Amepiga honi tu kisha akaingia. Ulimwamkia? Ndiyo mama. Akaitikiaje? Ah mama, kwani wewe nikikuamkiaga huwa unaitikiaje? We mshenzi nini? Nakuuliza swali na wewe unanijibu swali. Alisema marahaba. Nikamuuliza mbona umewahi kurudi, akasema amechoka sana. Mlinzi, fungua geti haraka! Sauti ya Samson ilisikika kwa kishindo na vile ilikuwa nzito na nene ndio kabisa. Basi aliingia kwenye gari, likarudi nyuma na kugeuza kisha likatoka ndani bila kuaga mtu. Mlinzi alifunga geti nyuma yake. Mlinzi, Kidawa aliita. Na mama, hebu njoo ndani, alisema Kidawa huku akianza kutembea. Alipofika sebleni alikaa mkao wa hasira. Mashavu yalimvimba. Mlinzi aliingia huku akiuliza, nifunge mlango mama? Wa nini? Nilikuwa nauliza tu. Hebu kaa hapo. Kidawa alimwamuru mlinzi kwa sauti ya hasira. Mlinzi naye alianza kutetemeka. Alihisi kibarua kimeingia mdudu mbaya. We mlinzi, si una namba ya mume wangu? Ndiyo mama. Simu yako iko wapi? Kule kwenye kibanda changu. Nenda kailete haraka sana. Mlinzi alisimama na kutoka. Kidawa aliwaza mambo mengi wakati anamsubiri mlinzi. Huyu lazima alimpigia simu mume wangu, akamwambia mzoa taka amekuja. Maana jana si alisikia alivyokuwa akikataza watu kuingia, lakini yeye alisema hataki watu waingie usiku. Sasa kwani saa hizi usiku? Halafu ni kweli itakuwa yeye, maana hawapatani tangu zamani. Hata leo yenyewe pale getini si walibabaishana kidogo. Atakuwa yeye tu. Mume wangu alikuja akidhani atamkuta mzoa taka. Bahati nzuri kashaondoka. Wakati Kidawa akiwaza hayo, mara mlinzi aliingia. Iko wapi? Hii hapa. Kidawa alipokea simu hiyo na kusachi namba zilizopiga kwa siku hiyo. Hakukuwa na namba zilizopiga wala kupigwa. We unanitania sio? Hapana mama. Ina maana hii simu yako hujapiga simu wala kupigiwa? Leo kuna wakati nilitoa laini. Kwa hiyo kuna uwezekano namba zote zilizopigwa na nilizopiga zimefutika zenyewe. Kidawa alikubaliana na hilo. Lakini alijua mlinzi alifanya hivyo makusudi. Yaani aliamini kuwa alipomwambia akachukue simu, mlinzi alipofika alitoa laini au alifuta namba zote ili kupoteza ushahidi kama alimpigia mumewe. Haya nenda, alisema Kidawa. Mlinzi alisimama akaondoka bila kuaga. Nyuma Kidawa alianza kufikiria vitu vyake. Huyu mlinzi atakuwa adui wangu kwa mzoa taka. Kama anaweza kumpigia simu mume wangu na kumwambia kuna mwanaume ameingia, ni tatizo. Tena ni tatizo kubwa sana. Kinachoonekana baada ya mume wangu kurudi, alimwambia ameshatoka, ndio maana hata alipoingia ndani alifikia sebleni. Tena mbaya sasa amekuta mimi natoka kuoga. Si ndio hatari zaidi? Sasa hapa nifanyeje? Maana kama kutokea imetokea. Nikisema nimchongee chochote kwa mume wangu atajua natengeneza bifu kwa sababu anatoa siri zangu na mzoa taka. Dawa yake hapa ni moja tu, alisema moyoni Kidawa, kisha akabetua vidole, akasimama akaingia ndani. Rema, alimuita mwanamke anayefanya kazi ndani ya nyumba yake. Abe mama, kanitie mlinzi. Rehema alitoka nje hadi kwa mlinzi tena kwenye kibanda chake. Jembe, unaitwa na bosi wa kike. He, leo mama yangu umetoka nje, ajabu, unaitwa huko, acha maneno yako.
Basi Rehema na mlinzi huyo waliongozana hadi ndani. Rehema akawa anapita, mlinzi akabaki sebuleni. Rehema, abe boss, endelea na kazi zako. Mimi nina maongezi na huyu Jembe. Sawa boss. Rehema aliitika huku akiinamisha kichwa kama ishara ya utii. Kidawa alisimama, akamfuata mlinzi kwenye kocha alipokaa. Akapiga magoti chini yake na kumshika mapaja, jambo lililomshtua sana Jembe. Niambie ukweli. Ulimpigia simu mume wangu kumwambia kuhusu mzoa taka? Lini? Leo? Leo ndiyo. Hapana, sijampigia. Ulimpigia lini? Mie sijampigia simu bosi. Jembe. Na mama, usinifiche, alisema Kidawa huku akimshikashika sehemu mbalimbali za mwili mpaka kwenye frai za suruali. Sijampigia. Mlinzi alianza kupagawa na lile zoezi la kushikwashikwa sehemu za mwili. Mama uko siko. Sema ukweli wewe. Kwanza huku ndiko. Ulimpigia simu mume wangu? Kidawa alizidisha kumhamasisha mlinzi wake huyo kwa kuendelea kumshika sehemu mbalimbali za mwili wake. Sijampigia mama kweli tena. Kidawa naye alianza kupagawa. Alianza kuangusha malalamiko ya mahaba huku akifumba na kufumbua macho yake makubwa kama goroli. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Avenue de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.